Ndio Pacome wa mchongo.
Umemwona Pacome mchongo?
Fahamu vizuri. Namfahamu vizuri sana.
Tuambie mnyama, vipi leo mna kibarua hapo dhidi ya Al Hilal Tripoli?
Leo sisi tumekuja kwa jambo moja tu. Kuja kukusanya majamvi na kuyakunja na kuyarudisha store basi. Wao si washazoea kwenye majamvi. Kwa hiyo sisi tunajua baada ya muda wa ibada ukishakamilika saa 10, saa 12 tunakufunga majamvi, tunarudisha store.
Umetuambia Kagoma mgeni rasmi yuko ndani.
Kagoma ni mgeni rasmi kwa sababu anaonekana wenzetu walivyomuona kakiamsha wakaamua kusema ile ngoma wamenunua wao. Ile ngoma sisi tumeitoa Denmark, tumenunua bilioni 10 sawa na milioni 500. Sasa wakasema ile ngoma ni ya kwao. Sasa ile ngoma sisi tumenunua mbali. Kwa hiyo tukoihishe kwamba hii ngoma tuiamanishe, tuipe cheo kabisa mgeni rasmi wa hii game ya kimataifa kuelekea makundi.
Wewe nadhani labda ni kwa nini Kagoma kuna kina Che Malone Fondoh, kuna Mutale, wapo kina Chasambi, lakini amempa Kagoma. Nyie mashabiki mnadhani labda ni kwa nini?
Kagoma si kama nilivyokuambia ngoma tumenunua kwa thamani kubwa, ndugu zetu wakasema ni ya kwao, mpaka wanaonesha risiti za benki ambayo wameenda kutoa hela ya uchumba si wapi huko, wanaonesha wanasema ule mkataba wa Kagoma. Kwa hiyo na sisi ndio watu tumeamua kumpa cheo kikubwa, wamemheshimisha. Na sisi tunaenda kumheshimisha zaidi kwa sababu ule mkataba kuonyesha mbele ya vyombo vya habari ile ni zihaka. Umeona, kwa mchezaji mwenye thamani kubwa huwezi kusema eti nimetoa milioni 30 Fountain Gate afu unasema kwamba Kagoma ni mchezaji wenu. Kama ingekuwa wenu mngemtambulisha siku ya mwananchi, hakutambulishwa.
Au Kagoma hana thamani ya milioni 30?
Kagoma hana thamani kwanza milioni 30, lakini pia milioni 30 ni makubaliano ya wao na mzazi wake kule walikotoka. Lakini pia walikuwa bado kuna dirisha pale lipo, wakaja watu wengine wakaonekana wamekuja na pesa nyingi, wakaamua kuchukua nyingi. Lakini wakaona labda pengine haitakuja nyingine, imekuja nyingine wamechukua, wamewaambia bana hapa kuna proposal imekuja. Wenzenu wanaweka milioni 70, nyinyi mnasemaje? Akasema sasa tutoe hela nyingine ndio hiyo hiyo. Wewe unafanyaje? Hata kama unakuwa wewe unafanyaje? Unachukua nyingi. Kwa tumechukua, wamechukua milioni 70, tumechukua kijana yule pale yupo pale. Safi. Na katambulisha, lakini wao wamekuja baada ya kumuona tayari ligi imeanza tangaza wa kwao. Na ndio maana sisi tunamheshimisha siku ya leo kuwa mgeni rasmi wa hii game na hatujai kufeli.
Na nadhani pia mnaweza mkamheshimisha vizuri zaidi kama mtapata kufuzu katika hatua ya makundi.
Hiyo haina ubishi. Yaani kufuzu kwanza kwetu sio story. Yaani kikubwa tuliteleza msimu uliopita, tulifuzu kwa aggregate. Sawa eh? Ya magoli 3-3, lakini msimu huu hatuhitaji aggregate. Misimu yote iliyopita toka 19 sio huwa tunafuzu kwa magoli mengi uwanjani. Hatujawahi kufuzu sisi kwa aggregate. Ila msimu huu tunaenda kufuzu kibabe zaidi.
Tripoli wanasema mmewaambia mnawakaanga lakini hawaogopi wala nini.
Angekuwa waogope wangekodi mabouncer. Kama hawaogopi, kwa nini wamekodi mabouncer? Hakuna timu yoyote ambayo imewahi kukodi mabouncer zaidi ya wao. National ndo namba 1 Afrika. Ana mataji mengi kuliko mtu mwingine yoyote. Na hajawahi kuja na mabouncer. Na kashai kuja hapa kashachezea. We nani? Mabouncer wenyewe wa Tanzania, alafu taarifa zilizopo wale asilimia 90 Simba. Yaani kisu cha kwetu sisi, nyumba ya kwetu sisi, unawezaje kutujeruhi sisi? Yaani wao manake wameingia kwenye kolokoloni. Leo watakaangwa vizuri sana na kijua kama unavyokiona kinawaka hichi. Mapema sana leo wanakaangika. Na wale baada ya game ikiisha utawasikia wataandika barua kwenda wapi? Kwenda CAF, kwenda kulalamika. Wametupiga goli nyingi. Ambaye sasa ndio kawaida yetu. Kapigwa Oloya, kapigwa Juane. Ukileta jeuri sisi tunakunyoosha.
Kule kwao mlicheza nao mkatoa sare. Vipi kikosi chenu ambacho kinaweza kucheza leo? Mnatamani kuona mabadiliko yoyote labda kuweka katika mchezo wa leo?
Kikosi chetu sisi kama gwaride, wa mbele anaweza kuwa wa nyuma na wa nyuma anaweza kuwa mbele, kwa sababu sisi wote ni wabora. Hatujasajili mchezaji wa kuokota jalalani. Tumesajili wachezaji ambao kutoka kwenye timu zao ambao walikuwa wanashindana kwenye mashindano mbalimbali. Na ndio maana unaona wameingia kwenye kikosi mapema na tayari wameanza kufanyaje? Kufanya kazi vizuri kabisa. Kwa sababu kuna watu wamesema kwamba hii timu haina muunganiko. Ikae muda mrefu ije kuunganika ndio ifanye vizuri. Lakini Simba unaiona inacheza huku tuna burudani. Yaani mechi tumetoa sare kule. Watu tulikuwa tumekaa pale Buguruni vikundi chote cha hamasa. Tulikuwa tunakunywa bia, wakunywa soda tulikuwa tunakunywa soda.
Mliridhika na sare?
Sare uelini ushindi. Ushindi mkubwa kabisa, yani wa kibabe. Sio labda ushindi wa kubabaisha, ni ushindi wa kibabe. Kwa hiyo naamini leo hatuwezi kuogopa kinyago, tumekichonga wenyewe.
Amogopi.
Kwa hiyo naamini siku ya leo wana Simba waendelee kuja kwa wingi uwanjani. Tulikuwa kwenye hamasa ndani ya siku mbili hizi, watu waje, lakini naamini leo tutafanya kazi ambayo tuliahidi kuifanya na leo tutaifanya. Maana mimi nimekuja na ndevu, sasa unanifahamu na kuaga sinaga hizi ndevu. Lakini hizi ndevu sasa leo nimekuja na hizi, ukigusa ndevu unakula goli 8.
Wanasema usimshike Simba sharubu.
Yaani leo wacheze na Simba akiwa kule wasimguse kabisa. Akimgusa Simba leo goli 8 zinawahusu. Sababu sisi tushazoea kupiga hizo goli nyingi. So wenzetu wanapiga matenga nyasi huko kwenye mto Kidimbwi huko. Sasa huko hatupo huko. Sisi show zetu za kibabe tunapiga kibabe babe tu.
Bebe na kila la heri.
Asante sana, tukutane baada ya game.